Msamaji wa TNTV, unaweza kuwa unajiuliza iwapo Yanga atashinda mchezo wa leo hatakuwa kwenye nafasi gani ya msimamo wa timu bora barani Afrika, mbali na kufuzu kuingia hatua ya robo fainali. Iwapo Yanga Africans watashinda mchezo wa leo dhidi ya MC Alger, mbali na kufuzu kuingia hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika, atavuna pointi 5 ambazo zitaiwezesha Yanga kufikisha pointi 39. Kabla ya kukupa msimamo wa klabu bora barani Afrika, ni kujuze kuwa Yanga mpaka sasa ana pointi 7 kwenye kundi lake, akitanguliwa na MC Alger yenye pointi 8, alafu kinara wa kundi hilo ni Al Hilal Omdurman kwa alama 10. Tayari Al Hilal amefuzu kuingia hatua ya makundi, na mchezo wa leo wa Yanga na MC Alger ndio utakaoamua anayeambatana naye. Licha ya timu ya Yanga kufuzu kuingia hatua ya robo fainali ya michuano mikubwa ya Kafu, pia anaweza kupanda hadi kwenye nafasi ya 5 ya timu bora barani Afrika na kuwapita wapinzani wake Simba, ambaye mpaka mchezo wa kufuzu kuingia hatua ya robo fainali ya michuano ya shirikisho barani Afrika amefikisha pointi 38 zinazomfikisha nafasi ya 6. Lakini Yanga akishinda atafikisha pointi 39 na hivyo ana uwezo wa kuwa katika nafasi ya 5. Na hii ndiyo orodha ya vilabu bora barani Afrika. Ya kwanza ni Al Ahly ya Misri yenye alama 73, Esperance de Tunis ni ya pili ikiwa na alama 57. Nafasi ya tatu ni Mamelodi Sundowns yenye alama 47, ya nne ni Zamalek ya Misri yenye alama 42, ya tano ni Wydad Casablanca yenye alama 39. Simba ni ya sita ikiwa na alama 38, USM Alger ni ya saba ina alama 37, RS Berkane ni ya nane ikiwa na alama 37, CR Belouizdad ni ya tisa ikiwa na alama 36, na Yanga mpaka sasa ni ya 10 yenye alama 34. Mchezo wa leo ni wa muhimu sana kwa Yanga ili kujiweka katika nafasi nzuri ya timu bora barani Afrika. Hii ni TNTV, jina langu ni Arnold Kelembo. Usisahau kubonyeza neno subscribe, like, kushare na comment.